In Kilifi County, a directive has been issued by the government through the Kenya Roads Board chairperson Aisha Jumwa that all stone mining activities should come to an end until further directives have been issued. Kilifi County Government has ordered the immediate closure of a quarry in Muyeye Village, Malindi Sub-County, following a tragic incident where 3 people died and 1 seriously injured after the quarry collapsed on Thursday evening. The closure order was issued amid rising safety concerns linked to the ongoing heavy rains, which are believed to have caused the quarry to cave in while locals were mining ballast. Kenya Roads Board Chairperson Aisha Jumwa, speaking on behalf of the government, announced the suspension of all quarrying activities in the area, declaring the site unsafe. She stated that in line with President William Ruto's directive, no quarry should resume operations until it is either fenced or physically filled to prevent further loss of life. The only survivor, Paula Katana, who was rescued having sustained fractures on her arms, legs and head, is currently receiving treatment at the Kilifi County Referral Hospital, where she was referred from the Malindi Sub-County Hospital. Paula explained that the quarry collapse was caused by the ongoing heavy rains that blocked the front part of the quarry, and as they tried to escape, they were trapped inside.
Na banda kokoto mberi kinguka rojiwe.
Na vile na ulisaidiwa vipi haraka haraka mpaka?
Wamnara napiga kululu.
A witness and relative to one of the victims, Nyevu Bakari, lamented over the delayed response from the ambulance to rescue the victims because the only survivor was taken to hospital on a motorbike. However, she thanked the Kilifi County government for its contributing aid to all the victims.
Sasa walipoingia waliingia watu wanne, wakachokora chokora kwa vile kulikuwa kumenyesha mvua, lile jiwe likawaangukia. Sasa ule msaada wa kwa huyu hakupatikana kwa yuko ndani sana, akaanza kupiga zile kelele, akaanza kutolewa. Alipotolewa akawa amepata majeraha majeraha. Halafu wale wengine ndio walipokuwa wametolewa walikuwa washaaga. Halafu huyu akapata msaada wa pikipiki kwa vile ambulance ilikuwa sijakuja, akapelekwa General. Alipopelekwa General ndo akaanza matibabu emergency, mpaka ndo tukafikia huku. Akaunti ilikuja ikaja ikatusimamia mpaka saa hii, tunashukuru. Mungu awabariki akaunti.
Governor Gideon Mung'aro, who visited Paula Katana at the Kilifi County Referral Hospital on Friday, announced that his administration will ensure that the families of the victims are compensated and warned Kilifi residents against venturing into unauthorized quarries for mining purposes precisely.
Na nataka kuchukua nafasi hii niwapatie familia ya wale walipoteza maisha yao rambirambi zangu za dhati, na tunaombea wale ambao wameumia pia afueni ya haraka. Na tayari timu ya kaunti sasa iko kwa ground, tunahakikisha tumeangalia wale walioathirika. Pia department ya disaster itahakikisha imewapatia chakula na yale mahitaji mengine ambayo yanahitajika. Watu wa counseling wako Malindi hospitali sasa wanafanya hiyo kazi, na tumesema kwamba watu wajitahadhari kuingia katika hizi mashimo hasa wakati huu wa mvua, na tumefanya mikutano mbeleni tukasema hatari ya hiyo mahali kwamba watu waondoke hapo, lakini watu, unajua watu wanakaidi mpaka majanga yafanyike. Kwa nataka kuuliza tu watu wote wa hiyo sehemu waache kuingia kwa hizo mashimo, na tutauliza county pia officers inspectorate waweke security hapo ndio watu wasiingie huko ndani.